Elimu Profesa George Magoha ameendelea kuwaonya wanafunzi dhidi ya udanganyifu katika mitihani. Waziri huyo alikuwa akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa usambazaji wa vitabu chini ya mfumo mpya wa masomo CBC.
Wanafunzi walio katika gredi ya kwanza na ya tatu katika shule za msingi na za umma nchini na wale walio na mahitaji maalum watanufaika na zaidi ya vitabu 800,000 chini ya mtaala mpya wa elimu wa CBC, huku shule 1500 za binafsi pia zikinufaika na vitabu hivyo.
Today we flag off 826,048 leveled readers in English and Kiswahili to be distributed to all public primary schools and 1,500 low-cost private schools.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa usambazaji wa vitabu hivyo katika taasisi ya mtaala KICD, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alieleza kuridhika kwake na mwelekeo wa mfumo mpya wa elimu, huku akisisitiza kuwa wanafunzi walio na mahitaji maalum pia hawataachwa nyuma katika mabadiliko yanayoendelea katika mtaala wa masomo.
I want to appreciate the fact that I have looked at the books which have brought us here this morning. They are excellent material. They are actually meant for the children who are abled differently. We now no longer call them disabled.
Waziri huyo aliwaonya wanafunzi dhidi ya udanganyifu katika mitihani ya kitaifa inayotarajiwa kuanza tarehe 22 na kukamilika tarehe 24 Machi kwa wanafunzi wa darasa la 8, akisisitiza atakayepatikana atajilaumu mwenyewe.
And also to warn for the last time, don't allow Satan to come into your head. The mask is supposed to be to prevent you from corona. It is not supposed to be a safe haven for hiding materials which you will use in the exam.
Waziri Magoha alizungumza wakati ambapo wanafunzi wa gredi ya 4 wamefanya majaribio yao ya kwanza yatakayochangia asilimia 20 katika matokeo yao ya mwisho chini ya mtaala wa CBC. Vilevile, washikadau wengine katika sekta ya elimu wameendelea kuomba Wizara ya Elimu kuongeza fedha ili kufanikisha mtaala huo wa CBC.
CBC kama mwelekeo wake kama ni kujitegemea, hiyo tunaona ni sawa, lakini serikali lazima iweke bidii, na kama wangetaka elimu ya bure, ya free, ama kama hakuna malipo yoyote kwa mzazi, wafanye hivyo na kuonekana wanafanya hivyo na kupeana fedha ya kutosha.
Na mtazamaji.